Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kusoma kwa habari ya Bwana kusema na maisha yetu, na tunajua kabisa kuna nyakati ambazo tunapitia majira mbalimbali ambayo tunahitaji Mungu aseme, na unakuta mtu anahangaika huku na huku kutaka kuisikia sauti ya Mungu, na muda mwingine mtu anakuwa anafanya mahusiano ya yeye kuisikia sauti ya Mungu na mtumishi fulani kwamba huyu ana nguvu za Mungu. Pastor Myamba, nikienda kwa Pastor Myamba nitamsikia Mungu akisema na mimi. Nikienda kwenye madhabahu fulani nitasikia Mungu akisema na mimi. Lakini kumbe si kweli. Kanuni ya Mungu kusema na mtu haipo kwa mtumishi anayekuhudumia, haipo huko, ipo kati yako wewe na yeye. Ndio sauti ya Mungu inaweza ikasikika kupitia mtumishi wake, lakini lazima Mungu aseme. Ili aweze kusema ni lazima kwanza wewe na yeye muweze kukaa katika mkao ambao atasema. Sasa atasema kupitia nani? Ndio atasema kupitia Pastor Myamba, atasema kupitia neno lake, atasema kupitia madhabahu fulani, kutokana na wewe na yeye. Sasa tuangalie siri, tuifungue siri kwamba Mungu anapotaka kusema na kuyaeleza majira yako na kueleza msimu wako na namna vile atakavyofanya kwenye majira, atasema kutokana na haya yafuatayo. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8, tutasoma ule mstari kuanzia wa 20. Maandiko yanasema hivi, tunaona hapa ni hadithi ya Nuhu aliposhuka katika safina. Maandiko yanasema mara baada ya kushuka katika safina, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake. Bwana akasema moyoni mwake. Sasa tunaona mpaka hapo ya kwamba kumbe Nuhu alijua siri. Biblia inaeleza vile mazingira aliyokuwa nayo Nuhu alipokuwa katika safina. Mara baada ya safina kutua katika ile milima ya Ararat, ametua, kila kiumbe kilikuwa kimekufa, kila mwanadamu alikuwa amekufa, kila viumbe vinavyotembea vyote vimekufa. Sasa amebakia yeye Nuhu na wale watu waliokuwa kwenye ile safina na wanyama waliokuwa kwenye ile safina, zile pea za wanyama zilizokuwa kwenye safina. Ametua mahali ambapo sijui hata kama alikuwa anapajua ni wapi, lakini ilibidi apate maelekezo. Namba moja ya afanye nini, kama vile ambavyo wewe huwa unataka maelekezo kwenye maisha yako ufanye nini. Lakini pia alikuwa anataka kutangaziwa majira kwamba haya ni majira mapya, hayajawahi tokea tangu uumbaji wa dunia, hayajawahi tokea kwamba wakabaki peke yao dunia nzima. Inabidi awape maelekezo katika msimu na majira mapya, au afanye nini. Sasa Nuhu anajua siri, anaenda moja kwa moja anatoa sadaka. Anajua kabisa yani hapa katika hivi nilivyo navyo kwenye safina lazima nivitoe kama sadaka ya kuteketezwa, ili Bwana apate kusema nami, lakini Bwana apate kuyatangaza majira mapya yatakuwaje. Na hicho ndicho kitu mwanadamu anachokikosa, kutaka kuisikia sauti ya Bwana kwamba Mungu anasema nini kupitia hali anayoipitia, anatoa maelekezo gani juu ya majira mapya ya changamoto anayopitia. Hiyo ndio jambo kubwa. Sasa tunaona hapa sadaka ni kitu kikubwa kinachomruhusu Mungu kusema. Tutapita mistari mingine tutaona vile ambavyo Mungu anasema, na muda mwingine akitaka kusema na mtu anadai sadaka, ambayo hiyo sadaka kwa sababu ndio thamani ya Mungu kusema na watu wake. Shetani anapambana nayo, atapambana nayo sana. Jana kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, nimeshukuru mno, mimi miaka yote nasikiliza hizi ibada sikuwahi kutoa sadaka na wala sikujua, lakini jana uliposema, ananiambia uliposema hiyo jana, uliposema Nilifunguliwa, maanake sikujua ya kwamba Mungu ana react kutokana na sadaka, na shetani huwa anazuia ili Mungu asireact, kwa anazuia usitoe sadaka. Akasema nimefunguliwa leo. Sasa alipofunguliwa akawa anaeleza na miujiza iliyotokea jana ile ile tu, anaeleza miujiza iliyotokea na akawa anajilaumu sana kwa nini alikuwa hatoi sadaka miaka yote anasikiliza ibada hizi. Lakini tunakuja kuangalia katika nyakati ambazo mwanadamu anahitaji kusikia sauti ya Bwana ni kwenye nyakati za majira yake anayoyapitia, kwa maana sisi huwa tunaita mapito ambayo Mungu anampitisha mtu ama mtu shetani anampitisha mtu katika mapito fulani. Mtu huwa anatamani kusikia, yani kabla ya kutaka kutatua tatizo anataka kusikia. Na muda mwingi sana watu wanakuja nasema, mchungaji, hebu niambie wewe unasikia nini? Wewe unasikia nini? Hawajui. Ama unaweza ukawa hujui ya kwamba mchungaji kusikia habari zako, ile tu kwamba na mafuta, sio kwamba anaweza akasikia habari zako. Anaweza akawa na mafuta ya kuweza kuwasiliana na Mungu, lakini Mungu asimpe taarifa zako mpaka mahusiano yako ya kisadaka baina yako wewe na Mungu ndio anayonipa mimi access ya kuweza kusikia. Na ndio maana mimi hapo unaponiona, ukinipigia simu ama uniandikie message lolote utakaloniambia, cha kwanza nitakacho detect, nitakachojua, je, wewe ni mtoaji sadaka ama sio mtoaji sadaka? Hilo ndio la kwanza nitakalolijua, kwa sababu ukiniandikia message ama ukinipigia simu kabla sijaipokea, ile muunganiko wa kujua kinachoendelea kwako, nikiangalia nikiona sielewi kinachoendelea, najua huyu mtu sio mtoaji sadaka. Na hata namna nitakapokuelewesha, nitakuelewesha tu kwa namna ambayo njia za kutaka kuwa na mahusiano na Mungu, lakini nakuwa sina taarifa za moja kwa moja za kwako, kwa sababu taarifa za moja kwa moja kutoka kwa Bwana zinasababishwa na sadaka zako unazoziachilia. Na ndio maana Ibrahim anataka kumsikia Mungu. Tunaona kwamba hapa Nuhu kwanza anataka kumsikia Mungu, tutaenda kumwangalia na Ibrahim pia. Nuhu anataka kumsikia Mungu. Mungu baada ya Nuhu kuachilia sadaka, Mungu anaanza kusema. Tunaona hapa anasema baada ya sadaka kuachiliwa, Bwana akasikia harufu ya kumfurahisha. Aliposikia harufu ya kumfurahisha, Bwana akasema. Kwa hiyo Mungu huwa anasubiria harufu njema itokee kwanza ili aanze kusema. Halafu mara baada ya kusikia harufu njema, alipoanza kusema, cha kwanza akaanza yeye Mungu kuweka agano. Alianza kuweka agano. Ile sadaka ya Nuhu ilimsababisha Mungu aanze kuweka agano. Anaweka agano na nchi, anaweka agano na dunia. Anasema hivi, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Halafu tunaona Mungu anaanza kusema hivi, muda nchi idumuvyo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa ari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Anaeleza majira na nyakati, anayarudisha yale majira ya mwanzo na nyakati. Kipindi kile Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya utaratibu mpya, kwa sababu ulikuwa ni kama uumbaji mpya unaanza. Ukiendelea hapa kusoma utaona ya kwamba Mungu anazitoa tena baraka za uumbaji, anazitoa tena baraka za uumbaji, anaziachilia baraka kwa Nuhu. Na hizi ni baada ya kuwa Nuhu ameachilia sadaka. Mungu anaanza kutoa agano, halafu anatangaza majira na kuziachilia baraka. Ukisoma ule sura ya 9 mstari wa kwanza anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Sasa angalia, anaendelea hapo kueleza agano na kuyaratibisha yote, lakini kwanza sadaka ya mtu inampa Mungu kuanza kusema na yule mtu. Hiyo kitu Uiachilie ifunguke leo, kwa sababu sio kwamba tu unanishirikisha jambo lako eti moja kwa moja nitasikia kutoka kwa Bwana. Si kweli. Sadaka yako. Na ndio maana unakuta unaposoma Biblia, unakuta kila mahali ambapo Mungu alisema, unakuta walimjengea Mungu madhabahu wakaachilia sadaka. Maana yake ni nini? Walikuwa wanatengeneza mazingira ya Mungu kuendelea kusema kwenye maisha yao. Walikuwa wanatengeneza mazingira ya kuhitaji Mungu aendelee kuyatabiria majira na nyakati kwenye maisha yao. Kwa nini maana yake ambavyo hutoi sadaka? Unapozuia kutoa sadaka, unazuia kusikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Namba moja, aidha ile sauti ya Mungu kwako ama sauti ya Mungu kwa mtumishi ambaye anakuhudumia. Haijalishi unahudumiwa mahali penye nguvu kiasi gani, haijalishi unahudumiwa na mtumishi mwenye upako kiasi gani, ile sadaka, ile sadaka, ile sadaka inaweza ikaruhusu Mungu akaanza kusema na mtumishi wa Bwana, na ataanza kusema na mtumishi wake kukupa we maelekezo kutokana na sadaka, kutokana na sadaka. Tunaona Mungu, Ibrahimu alimwamini Mungu. Tunaona jinsi ambavyo imani ni kitu muhimu sana, na tunasema imani inakupa haki kwamba utakachomwamini Bwana, Bwana anakupa. Lakini ile tu kwamba umepewa kila kitu kupitia imani haimaanishi kwamba huhitaji taarifa ya ulichokipewa. Yaani, na ndio maana ukinunua chochote ukipata, lazima upate taarifa ya kile kitu, namna kitakavyokuwa. Lakini tunaona hapa pia Nuhu anataka kuyajua majira. Amemwamini Mungu, jambo la kwanza, anataka kuyajua majira. Hapa tunaona Mungu mwenyewe anadai sadaka ili ampe majira, amtangazie majira, kitu ambacho hata sisi tunakimisi, tunakihitaji kutoka kwa Bwana. Atangaze majira kwamba hapo kazini kwako, je, utafanya mpaka lini? Na biashara yako itakuwa kwa namna gani? Kuna namna unatamani kujua kutoka kwa Mungu, aseme na wewe kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Unakuta mtu anakuja, sawa, mchungaji, ninaomba uniambie Mungu anasema nini juu ya mchumba wangu huyu. Lakini unakuta huyu mtu hatoi sadaka. Yaani anataka kusikia kutoka kwa Bwana, lakini mahusiano yake ya kisadaka yamekufa. Eti anataka kusikia kupitia nguvu ya mtumishi wa Mungu. Si kweli. Mimi ninaweza nikawa na nguvu, lakini ya kuweza taarifa ninazotaka kuzipokea kutoka kwa Mungu juu yako yategemeana na mahusiano yako ya kisadaka na Mungu, ya kutegemea na mahusiano yako ya kisadaka na Mungu. Ila mimi ni media. Mimi ni medium, kwamba mimi ni kiunganishi mahali ambapo nitakwambia ninachokisikia. Nitakwambia mahali kitu ninachokisikia. Sasa tunaona hapa ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, tuanzie ile mstari wa 6. Biblia inasema hivi: akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo lile kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Swali hilo anamuuliza Mungu. Ibrahimu anamuuliza Mungu, kuna vitu sivielewi, ninataka kujua namna gani nitajua ya kwamba umenipa urithi. Nitajua namna gani? Nataka kusikia kutoka kwako juu ya hii baraka unayoiachilia kwangu. Mstari wa 9 anasema hivi, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Anadai sadaka hapo Mungu ili apate kusema naye. Akasema, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke miaka 3 na kondoo mume miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hayo yote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzie, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likitwaa, usingizi mzito ulishuka Abraham, hofu ya giza kuu ikamuingia, ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, baada ya sadaka hiyo kuiachilia, Bwana akaanza kusema. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wake, nao watateswa muda wa miaka 400. Anaeleza majira.
Kitu tunachokimiss ni majira ya kwamba utapita kwenye hali unayopitia kwa muda gani. Unahitaji Bwana aseme utavuka hapo kwa namna gani, utatembea vipi katika hiyo ndoa yako, utaolewa lini na hali yake itakuwaje. Ni majira na nyakati ambazo Mungu atahitaji sadaka ili apate kuongea, ili apate kuongea. Kwa hiyo anampa majira ya vitu vitakavyotokea, majira ya mambo yatakavyokuwa. Anaeleza hata kizazi miaka 400 ijayo, anaeleza miaka 400 ijayo, anampa taarifa zake leo. Anasema hata taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa miaka ya uzee mwema, utazikwa katika uzee mwema. Hapa anaeleza na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi tanuru ya moshi na mwenge unawaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Angalia, anaelezea kwamba wakati Mungu anaongea hayo yote, sadaka ilikuwa iko mbele pale, sadaka ilikuwa iko mbele pale. Na ndio maana leo kati ya kitu ambacho Mungu shetani anapambana nacho ni watu kuto Mungu kukaa kimya asiongee na watu wake. Na ndio maana utakuta shetani anazuia sadaka, mtu asitoe sadaka, atamzuia sana mtu asitoe sadaka. Na muda mwingine Mungu sasa na yeye anataka mtu atoe sadaka ili aseme, ni kanuni. Kwa hiyo shetani atakuzuia kikanuni ili Mungu asiseme. Na ndio maana unakuta mtu anasikiliza ibada na hatoi sadaka. Na unakuta mtu anataka kusikia sauti ya Mungu juu ya afya yake na hatoi sadaka. Yaani anadhani upako unatosha, mafuta ya Roho Mtakatifu yanatosha kusema na maisha ya mtu. Kumbe sadaka ndio inayoruhusu Mungu aseme. Kwa hiyo hata mimi nikitaka kupata taarifa zako, urahisi wa kupata taarifa zako kutoka kwa Bwana ni sadaka yako. Ni kwa namna gani mtu ana mahusiano na sadaka. Na ndio maana muda mwingi unakuta unaeleza shida yako muda wote na nakupa na kuuliza mambo yanayohusiana na status yako ya sadaka ikoje, status yako ikoje katika kumtolea Bwana. Taangalia status yako ya fungu la 10. Nauliza, je, wewe unasikiliza ibada, unatoa sadaka, unatafuta connection? Kwa sababu kuna mtu anaeleza shida na nakosa connection kabisa. Sio kwamba sina mafuta, bali mtu huyu hana mahusiano ya yeye na Mungu kwa sadaka, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sina chochote ninachokimiliki katika ulimwengu wa roho, bali ninategemezwa na Bwana, ninasikilizishwa na Bwana, ninaambiwa na Bwana. Bwana akikaa kimya, sina cha kuongea, siwezi kuongea cha kwangu, maana cha kwangu hakiwezi kukusaidia. Sina chochote cha kukuambia kikakuvusha, ila kile kinachotoka katika kinywa cha Bwana. Na ndio maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ndilo linalomtia mtu uzima. Kwa hiyo ni lazima ndani yake niweze kuwa na taarifa. Taarifa zinatokana na namna gani unaachilia sadaka iliyo bora mbele za Bwana. Kwa kuna mahusiano ya kisadaka baina yako wewe na Mungu, ndio yanayonipa mimi taarifa. Kwa hiyo unaposema naumwa, taarifa za uponyaji, Mungu hapo hapo anasema tabiri uponyaji juu yake, naanza kutabiri uponyaji. Mwingine anaumwa, halafu Mungu siku moja juzi juzi hapa nilikuwa nikiomba, mtu mmoja akaniandikia message akaeleza changamoto yake. Mimi nikawa emotion, sijui kwa Kiswahili nisemaje, yani nikawa na hisia za kibinadamu kabisa juu ya changamoto inayopitia. Halafu ile nataka kuanza kuomba, nikakosa muunganiko, nikakosa taarifa. Nikarudi nikauliza, kuna shida gani? Mungu akati na baada ya hapo ile nataka kuanza kuomba tena, Mungu akanizuia.
Nikawa najiuliza hasa, niko emotion, yani niko na hisia za kibinadamu juu ya changamoto yule mtu. Natamani kama nitumie mafuta nilionayo kumtabiria na kusema, maana naona mbona mafuta nilionayo yanaweza yakaleta mabadiliko ya dakika moja, lakini sasa kila anapotaka nakosa taarifa za yule mtu. Mungu akaniambia angalia meseji zake, angalia meseji zake. Nika scroll juu, nikakutana huyu mtu alitumiwa request ya rent, halafu akakaa kimya. Message iliyofuatia ndio ile ambayo anaomba ile changamoto asaidiwe. Halafu Mungu akaniambia hapo alinikalia kimya mimi, hakukukalia kimya wewe. Kwa na mimi nimekaa kimya. Nikashangaa sana. Halafu nikataka kung'ang'ana sasa nijibu hata message. Mungu akanizuia. Nikashangaa sana. Ndani yangu ninaumia, lakini kibinadamu. Ndani yangu najisikia, ikabidi niingie kwenye toba. Nikaomba toba kwa ajili yake. Nilipoomba toba kwa ajili yake, nimekuja kupata taarifa za kutaka kumsaidia yule mtu siku tatu baadaye. Mimi sijajua katika hizi siku tatu kupitia nature ya tatizo lake, sijajua alipitia mateso gani ambayo kama angekuwa na taarifa, angekuwa na mahusiano ya kisadaka na Mungu, ni moja kwa moja ningempa maelekezo, ningepata maelekezo na ningempa maelekezo yale siku hiyo hiyo. Lakini mahusiano yako, kwa ajili ya muda nataka nifupishe niseme hivi, mahusiano yako ya kisadaka yanaruhusu Mungu kusema na wewe moja kwa moja. Mahusiano yako ya kisadaka yanaruhusu Mungu kusema na wewe kupitia mtumishi wake. Mahusiano yako ya kisadaka yatakuokoa mahali Mungu atashuka mwenyewe. Nitaendelea kukufundisha ili Bwana aendelee kukusaidia. Mungu wangu akubariki sana. Nataka nitangaze baraka za unapoenda kufanya kazi asubuhi ya leo. Mungu wangu akakubariki zaidi. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na katika damu ya Mwana Kondoo, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia asubuhi ya leo. Ninazitangaza baraka hizi kwa watu wako. Roho Bwana, asante kwa maana we Mungu unasema nasi kwa namna ambayo haijawahi tokea. Mungu uliye hai, unaendelea kusema nasi, endelea kutufundisha, endelea kumfundisha mtoto wako huyu ili apate kujua ni kwa namna gani we Mungu nasema kupitia mahusiano ya kisadaka ambayo mtu anayo. Mungu aliyeendelea kufundisha ndani ya moyo wa mtoto wako huyu apate kuelewa. Roho Bwana yupo mmoja ambaye ndani yake moyo wake ni kama jiwe ambalo halipokei taarifa zozote za sadaka, na hata akipokea hawezi akachukua hatua. Mungu aliye hai, yeyusha moyo wa jiwe, achilia moyo wa nyama kwa mtoto wako huyu apate kusema ndio kila anapoomba, kila anaposoma neno, kila ambapo anajihusisha na jambo lolote la kiroho, hata kwenye maombi binafsi, mpe neema apate kuwa mwepesi kutolea we sadaka, ili apate mahusiano ya kitaarifa anapoomba, ili apate mahusiano ya kitaarifa kwenye mfungo wake, ili apate mahusiano ya kitaarifa anapoombea watoto wake ama familia yake. Mungu liye hai, ninaomba rehema na neema, endelea kumfundisha mtoto wako huyu, na zaidi ya yote, e Bwana, mbariki anapoondoka kwenda kazini kwake, anapoenda kwenye kazi ya mikono yake, anapoenda kwenye mahali ameajiliwa, bariki maisha yake, bariki kwa rehema na neema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Achilia sadaka ile ambayo unasikia ndani yako kama kumtolea Bwana. Ukiona ndani yako unasikia kumtolea Bwana sadaka, nyakati nyingine sio mpaka somo fulani likuguse ndio utoe sadaka. Kuna nyakati tu unasikia Bwana anakusemesha utoe. Utoe, ujue kuna namna Mungu anataka kusema na wewe. Anaidai sadaka kwenye moyo wako, anaidai sadaka kwenye sauti ya ndani ya moyo wako, ili apate kusema na wewe kama alivyodai sadaka kwa Ibrahim. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.